Kiachana na hayo, huku suala la bima ya afya kwa wote likiendelea kuwa donda sugu kwa serikali, Wakenya wametakiwa kuwekeza katika bima ya afya na bima nyingine kwa ajili yao na jamaa zao kama njia mojawapo ya kuepusha vifo na hasara ambazo zinazoweza kuepukika. Meneja msimamizi wa kampuni ya Zamara anasema kwamba nyakati hizi ngumu za kiuchumi, Wakenya wanaweza kujiepusha na kulazimika kutumia pesa nyingi katika hospitali wanapougua au mpendwa wao wanapougua kwa kuchukua bima za afya na bima nyingine na kuwaepusha hali ngumu inapotokea.
We all want to be able to give our loved ones the right security, and having the right insurance products gives us a sense of security in today's cost of living and the sort of economic turbulence we've been experiencing for the last few years. It is a very important resource to provide for the family. Also, with insurance policies, you tend to get good service provider panels that are given to you by the insurance companies, which is very key, having accredited institutions that are given on panel. So sometimes it's hard for you to allocate certain specializations of doctors that a panel would be able to give you access to. So also giving you the best of the best within the country. The international medical insurance space has been evolving greatly, and there has been a gap mainly for ourselves to get to clients, to make them understand better what this entails, what sort of benefits do they get. This gap is what we want to try and breach, and we want to make people understand better that the access, the costs, and the sort of products behind this are affordable to most Kenyans.